Wizara ya Afya zote mbili pamoja na wadau wote ambao mnatekeleza afua zinazofanana na zilizobainishwa katika mpango mkakati wa shirika letu la AMREF, shirikianeni pamoja ili mkakati huu upate mafanikio yanayotarajiwa. Wapeni ushirikiano wanaohitaji, kwa kuwa wote tunatekeleza afua mbalimbali kwa mustakabali wa ustawi na maslahi ya Watanzania. Mbili, wadau wa maendeleo ambao mko hapa na mashirika yote ya umma ambayo yamekuwa yakitoa ufadhili kwa AMREF Tanzania, endeleeni kuwapa msaada huo, rasilimali fedha, ili kuhakikisha utekelezaji wa mpango mkakati wa shirika la AMREF Tanzania unaoanza mwaka huu 2023 mpaka 2030 uweze kutekelezeka. Tatu, kwa shirika lenyewe la AMREF Tanzania, simamieni kikamilifu utekelezaji wa mpango wenu ambao pia nitauzindua hapa. Swala hilo liende sambamba na udhibiti wa matumizi ya fedha za wafadhili mnazopewa. Fedha zielekezwe katika utekelezaji wa afua zilizoainishwa katika mpango mkakati ili jamii ya Watanzania iweze kunufaika na utekelezaji wa mpango huo. Na fedha hiyo inayokuja kwenu, mjiridhishe kuwa 60% ya fedha hiyo inaenda kwenye huduma za jamii zaidi kuliko semina na semina na semina na semina na semina. Na kwenye semina kuna maneno mengi, washa, kongamano. Hapana. 60% kwenye matukio yanayogusa jamii moja kwa moja. Hii semina iwe ni elimu inayokwenda kwa wananchi moja kwa moja, baada ya kukaa Serena na ile fedha ya wafadhili. Nne, tumieni taarifa za matokeo ya tathmini ya mpango wa awali ambao unaisha sasa ili kuboresha utekelezaji wa mpango mpya. Iwe ni kama vile tathmini, Kiingereza sema evaluation, mmeshafanya evaluation, mmebaini mafanikio, changamoto, way forward. Sasa changamoto zisaidie pia kwenda, mafanikio yasaidie kusukuma mpango mpya. Haya ni maelekezo maalum. Kwa kufanya hivyo itasaidia kuainisha viashiria kwenye maeneo ambayo yatakuwa yamezungumzwa, ambayo ni changamoto, kuwa ni mahali pa kufanyia kazi kwenye mkakati huu mpya unaokuja. Tano, kwa mashirika yote yasiyokuwa ya serikali, zingatieni maadili ya nchi yetu wakati wa utekelezaji wa afua zilizowasilishwa. Hapa katikati tumepata mtikisiko kidogo. Dunia imekuwa ikijadili mienendo inayokiuka tamaduni, mila na desturi za mataifa yaliyojiwekea utamaduni huo. Na Tanzania ni moja kati ya taifa ambalo tunatunza sana tamaduni zetu, mila zetu na desturi zetu. Sasa mashirika haya yasitumike kupitisha vitu ambavyo taifa hili halina utamaduni huo. Ndio maana yangu. Kwa AMREF, msikubali kutumika kuwa chombo cha kuhamasisha mmomonyoko wa maadili ya taifa hili. Mlikuja hapa watumishi wote, wengine akina Temu, Rweyongeza, akina Masudi, kumbe ni Watanzania. Mtakuwa walinzi nambari moja wa utamaduni wetu, mila zetu na desturi zetu. Nirudie kuwashukuru na kuwapongeza shirika la AMREF Tanzania kwa kuja na mpango mkakati wa shirika la AMREF Tanzania mwaka 2023 mpaka 30. Mimi kwa niaba ya serikali niwahakikishie kuwa serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wizara zetu za afya bara na visiwani, ofisi ya Rais TAMISEMI na ile ya Zanzibar na wizara nyingine zote ambazo zinagusa mwenendo mzima wa masuala ya afya itaendelea kushirikiana na AMREF Tanzania katika kutekeleza mpango wenu mkakati wa miaka 8. Lakini vile vile nitaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha kuwa afua mzuri iliyopo katika mpango mkakati huu inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa na kuboresha huduma za afya kwa Watanzania. Nimefurahi pia kusikia kuwa mpango mkakati mpya wa AMREF Tanzania Unajikita katika masuala muhimu ambayo ni kuboresha afya ya msingi, yaani kutekeleza afua za afya ya uzazi pamoja na afya ya mama na mtoto, afua za magonjwa yasiyoambukizwa, afua za udhibiti athari za kiafya zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi na afua za kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Hili si jambo dogo. Ndugu wageni waalikwa, ni jambo la kujivunia kuwa katika kutekeleza afua za kuboresha afya ya msingi, yaani primary health care, kupitia programu zilizotajwa mtaangazia pia visababishi vya kijamii vya afya. Ninaelewa kukabiliana na changamoto hizi inahitajika jitihada za wadau wa kada mbalimbali kushirikiana ili kuleta tija. Nawapongeza sana kwani mmeleta jambo jema linaloendana na vipaumbele vilivyopo katika mkakati wa 5 wa sekta afya kwa mwaka 2021 mpaka 2026 unaoelekeza uwepo wa afya katika sera zote, yani health in all policies, ambayo pia tunaendelea nayo kupitia wizara zetu zote mbili. Nitoe wito kwa wadau wote ambao kwetu sisi ni muhimu kushirikiana na wadau wa sekta afya ili mkakati huu uweze kutekelezwa kikamilifu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimefurahi pia kusikia kuwa shirika la AMREF Tanzania litaendelea kushirikiana na serikali katika kuboresha afua za afya ya uzazi na zile za afya ya mama na mtoto. Afua hizo ni muhimu kwani zinasaidia kuzuia na kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi pamoja na vifo vya watoto wachanga. Na sisi sote tunatambua katika kuboresha afya ya uzazi hatuna budi kuweka msisitizo katika masuala ya afya ya uzazi hasa kwa vijana ili kupunguza mimba za utotoni na hivyo kuboresha afya ya mama na mtoto. Licha ya hayo, vijana pia wanahitaji kujengewa uwezo ili washiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa na kuleta tija kwenye maendeleo ya kiuchumi ya taifa hili. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akihutubia katika mkutano wa Africa Human Capital Heads of State Summit uliofanyika hapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 25 na tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka huu, alisisitiza yafuatayo, naomba kunukuu. Alisema, "By empowering young people to make the right decision about reproduction health, we can reduce the problem of early pregnancies, thereby improving the lives of young people and their neighbor." Mwisho wa kunukuu. Kauli hii inabainisha dhamira ya serikali ya awamu ya sita katika swala zima la kuwezesha katika afya ya uzazi kwa vijana wetu. Lakini vile vile inadhihirisha kuwa swala la afya ya vijana wetu ni kipaumbele cha taifa, kwani ni nguvu kazi yetu tunayoitegemea katika kuinua uchumi wa maendeleo ya taifa letu.